Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imeendelea kusikiliza ushahidi wa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya, ambaye ni shahidi wa tatu wa upande wa utetezi kwenye kesi ya uhujumu uchumi. Kwenye kesi ya uhujumu uchumi ameeleza jinsi ambavyo amekuwa akitishiwa uhai wakati akifanya kazi za serikali, ambapo katika hatua nyingine ameweza kuwakana washtakiwa wengine 6 wanaoshtakiwa naye mahakamani hapo kwenye kesi hiyo. Akiendelea kujitetea mahakamani hapo mbele ya hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda, amesema alichokuwa anakifanya shahidi wa kwanza wa upande wa jamhuri alienda kuokota maneno ya kisiasa mkoani Kilimanjaro kuhusu tuhuma za ugomvi wake yeye na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, jambo ambalo ni la uongo. Akijibu swali la wakili wa upande wa utetezi Moses Mahuna kuhusu swala la Mrosso kumwona kwenye TV pamoja na kwenye mazishi ya mtoto wa mfanyabiashara Tosh, amedai kwamba hajawahi kwenda kwenye mazishi hayo. Sabaya amesema kati ya gari tatu zilizotajwa na mlinzi wa mfanyabiashara Francis Mrosso, Adan Marandu, kuingia kwenye gereji yake hazifahamu, kwa kuwa pia mlinzi huyo awali alidai mahakamani hapo kuwa ana tatizo la macho kwa miaka 6 na kwa kufanya hivyo asingeweza kuyaona magari hayo. Akizungumzia kuhusu barua iliyotolewa TAKUKURU kwenda kwenye mtandao mmojawapo wa simu kuomba mawasiliano ya Januari 20 hadi 25, 2021, anasema majibu ya barua hiyo yalitoka na kusema namba ya Lamweli Macha kwa tarehe hizo haikufanya mawasiliano yeyote, ambapo shahidi wa 10 na 13 walidai Mrosso akiwa kwenye gari yake aliongea na mtu anayefahamika kwa jina la Lamuel Macha. Kuhusu Sabaya kuunda genge la uhalifu, Sabaya amesema mpelelezi wa TAKUKURU Ramadhan Juma ambaye ni shahidi wa 13 ndiye anayezunguka na genge la uhalifu, akiwemo baadhi ya wafanyabiashara pamoja na mtu aliyemtaja kwa jina la Reginald Tem na kumtaka asifanye siasa. Sabaya amesema aliweka uhai wake rehani akifanya kazi za serikali na alitumiwa watu wakitaka kumuua na kumtaka kuacha kuingia kwenye magenge kwa kuwa kazi anayoifanya sio kazi ya taasisi wala serikali. Baada ya kuongea maneno hayo, Sabaya alikaa kwa dakika moja huku akilengwa lengwa na machozi, ambapo amesema hawafahamu washtakiwa Enoch Togolane, Watson Mahomange, John Odemba, Sylvester Nyegu, ambapo amesema Jackson Lamuel Macha alikutana naye magereza Kisongo pamoja na Nathan Msuya ambaye alikutana naye magereza na kuunganishwa kwenye kesi ya uhujumu uchumi. Kuhusu makosa matano ikiwemo kosa la kwanza la kuendesha genge la uhalifu, la pili la rushwa, la tatu la rushwa, la nne matumizi mabaya ya ofisi pamoja na la tano la utakatishaji fedha. Sabaya amesema mashtaka yote ni ya uongo na yametengenezwa kwa misingi ya kisiasa kwa lengo la kumvunjia imani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuhusu kuongoza genge la uhalifu, Sabaya amesema hakuna ushahidi wowote unaoonyesha genge la uhalifu lilitengenezwa wapi, na amesema walioenda kwa Mrosso walijitambulisha kuwa ni task force iliyoundwa na rais kwa kuwa hakuna sehemu hiyo. Mkuu wa wilaya alifika Arusha na kufanya jambo hilo, na yeye hajawahi kuwa mkuu wa task force na hajawahi kujitambulisha popote na hafahamu task force iliyokwenda kwa Mrosso Januari 22, 2021. Sabaya amesema kati ya mashahidi 13 walioletwa na jamhuri hakuna shahidi yeyote aliyesema alikwenda kwa Mrosso na kujitambulisha kisha kujipatia fedha. Sabaya amesema shahidi wa 10 Francis Mrosso katika ushahidi wake mahakamani hakusema alimshawishi kutoa milioni 90 na kusema hati ya mashtaka ni batili kwa kuwa haiungwi mkono na mashahidi, ambapo hati inaelezwa ushawishi ulifanywa kwa Morombo, lakini shahidi wa 10 alisema mtu huyo alimshawishi maeneo ya Sombetini na hakumuona mahakamani, na kuongeza kwamba hakuwahi kumuona mshtakiwa wa kwanza katika eneo la kwa Morombo. Baada ya shahidi huyo kutoa ushahidi wake mahakamani, hakimu aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda ameahirisha kesi hiyo hadi Januari 21, 2022, ambapo shahidi huyo ataendelea kutoa ushahidi wake mahakamani. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani, na mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.